Cha Irshadul Muslimin. Ya kwanza ilikuwa ni alqiyamu fil fardhi ala alqadiri, ni kusimama katika sala ya faradhi juu ya mwenye kuweza. Na nguzo ya pili an-niyya, ni kunuia, kama ambavyo pia tuliisoma kwa urefu wake na mapana yake. Na nguzo ya tatu ilikuwa ni takbiratul ihrami, ni takbira ya kuhirimia sala, ambayo nayo pia tuliweza kuelekezwa matamko kadhaa ambayo hayo yakitumika yanakuwa yameiharibu ile nguzo yenyewe ya takbiratul ihrami kwa mujibu wa vile sheria inavyotaka itamkwe. Kwa leo tutaendelea na nguzo yetu ya nne, nguzo ambayo kitabu kinatuelekeza ni qiraatul Fatiha, ni kuisoma suratul Fatiha. Qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha ndio nguzo ya nne kwa mujibu wa kitabu ambacho tunakitumia. Anasema mwenye kitabu Arrabi'u, nguzo ya nne, qiraatul Fatiha, ni kuisoma suratul Fatiha, ambayo wengine ama vitabu vingine ama jina lake lingine inaitwa Ummul Kitab, ndiyo mama wa kitabu, yani ndiyo mama wa Qur'an. Kwa hiyo kuisoma suratul Fatiha katika sala ni nguzo ya nne. Walbasmalatu, na bismillahi, ayatun minha fi kulli rak'a, na bismillahi ile inayotangulia katika kuisoma suratul Fatiha, lakini pia hutangulizwa hata katika sura nyinginezo pia, kasoro sura moja tu, Bara'atun min Allah, ndio pekee ambayo haianzi na bismillahir rahmanir rahim, lakini zilizobaki zote 113 mwanzo wake ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa anatuambia wal basmalatu ayatun minha, na kuisoma ama na hii bismillahi ayatun minha ni aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha. Tena hilo ni fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, illa rak'at almasbuq, isipokuwa rakaa ya yule maamuma anaitwa ni masbuqi. Tutakuja kumweleza maamuma ambaye anaitwa masbuqi ni nani. Walau abdala dhadan bidha'i lam tasihha qira'atuhu, na lau mwenye kusali na huyo ambaye ndiyo mwenye kusoma suratul Fatiha, lau alibadilisha dhadi kuwa ni dhwe wakati akiisoma suratul Fatiha, lam tasihha qira'atuhu, kitakuwa hakikusihi kisomo chake. Walau abdala dhadan, na lau alibadili dhadi bidhain, kwa kuitamka dhwe, lam tasihha qira'atuhu, kitakuwa hakikusihi kisomo chake. Wayajibu tartibuha, na ni wajibu kuipangilia kwake, kwa maana ya zile aya zake, ukaisoma kwa mpangilio ule ule, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, ukaenda mpaka ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Ule mpangilio wake ni wajibu. Wa muwalatuha, na kuzifululiza hizo aya zake, ama kufululiza huo mpangilio wake pia ni jambo la wajibu vile vile. Waman, na yule ambaye la yuhsinu alfatihata kullaha, hakuweza kuisoma vizuri suratul Fatiha yote, Kwa kuwa ni nguzo, anatakiwa ahakikishe kwamba Suratul Fatiha yote aya zake saba zile awe ameweza kuzisoma kwa mujibu wa kanuni ya usomaji inavyotaka. Sasa lau alishindwa kuisoma vizuri Suratul Fatiha yote, ata bi sab'i ayatin mutawaliyatin, basi atazisoma aya saba zenye kufuatana ambazo sio za Suratul Fatiha. Yani kuisoma Suratul Fatiha yote hawezi, kuna maneno anayakosea, ama kuna aya anazikosea, ama kuna herufi anazikosea. Kwa kuwa hawezi kusoma Suratul Fatiha, sheria inamwambia kwamba hataisoma Suratul Fatiha, lakini inamwajibisha asome aya nyinginezo saba ambazo ataweza kuzisoma vizuri, na aya hizo ziwe ni zenye kufuatana. Kwa atatazama aya zipi saba anazozijua yeye katika Qur'ani ambazo zinafuatana na anaweza kuzisoma vizuri, ndio atazisoma badala ya kusoma Suratul Fatiha. Wa illa, na ikiwa pia hakuweza kusoma vizuri hizo aya saba zenye kufuatana, famutafarriqatin, basi atazisoma aya saba lakini zile zilizokuwa tofauti tofauti, maanake zilizotengana tengana. Mfano, anatakiwa asome Suratul Fatiha na yeye hawezi kuisoma Suratul Fatiha, lakini anachoweza yeye kusoma labda ni Suratul Falaq, Suratul Nas, Suratul Ikhlas. Sasa hizi sura tatu ambazo yeye ndo anaziweza na aya zake ziko, manake sio aya saba za sura moja. Kwa hiyo atasoma zile atakazoziweza kwa kupata idadi ya aya saba, ndio hiyo famutafarriqati, basi atazisoma aya saba zilizotengana. Au pengine anazo aya saba anazoweza kuzisoma, lakini aya saba zenyewe zote ziko sura tofauti tofauti. Anajua Yasin wal Qur'anil Hakim, inna a'tainaka al-kauthar, qul huwallahu ahad. Kwa sura hiyo akazikusanya aya saba anazo. Famutafarriqati, basi atazisoma zile ambazo zimeachana achana, maanake ziko tofauti tofauti, lakini amepata aya saba zinazokwenda kukaa badali ya kuisoma Suratul Fatiha. Wa illa, na ikitokuwa hivyo, fayati bidhikrin, basi moja kwa moja ataleta dhikri, kwa maana atasoma dhikri yoyote ile anayoijua, katasbihi, ni kama vile kuleta tasbihi, yani kusema subhanallah subhanallah kwa idadi au kwa kipimo ambacho kipimo hiki ndio husimama ama husoma mtu Suratul Fatiha, atazileta kwa kipimo hiko cha muda. Wa tahlili, na tahlili, kama hana subhanallah basi la ilaha illa Allah. Tumefahamiana vyema. Wala yajuzu naqsun min hurufi al-Fatiha, na wala haijuzu kupunguza chochote katika herufi za Suratul Fatiha, kuanzia bismillahir rahmanir rahim, manake kuanzia ile be ya bismillahir rahmanir rahim, azisome zile herufi moja baada ya moja kwa ufasaha wake mpaka ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, mpaka ile nuni ya kwenye wala dhallin, ahakikishe zile herufi zote amezipata. Anatuambia mwenye kitabu, wa hurufuha, na herufi za Suratul Fatiha kwa ujumla wake, 156 harfa, ni herufi 156. Sawa. Suratul Fatiha ukianza bismillahir rahmanir rahim mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin, anatuambia jumla yake ya herufi zile ukizihesabu utapata herufi 156. Utapata idadi ya herufi hiyo biqiraati Maliki, kwa kusoma Malik, yani ile bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin bi alif. Hii maliki kuivuta hii ma, amesema hivi kwa sababu vipo visomo kwa watu wa fani ya usomaji wanaweza wakaisoma hii maliki, inaruhusiwa kuisoma bila ya kuivuta. Hata wewe unaweza kumsikia mtu anasoma Qur'ani huko akasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, usimhukumu amekosea akisema maliki yaumiddin. Kipo kiraa kinachoruhusiwa, sawa. Lakini ukisoma kwa maliki yaumiddin, idadi ya herufi za suratul Fatiha ndiyo unapata hizi 156. Fa in lam yuhsin shay'an min Qur'ani, ikiwa hakukisoma uzuri chochote katika Qur'ani, manake hakuweza kusoma uzuri kitu chochote ndani ya Qur'ani, wala dhikrin, wala katika dhikri, manake Qur'ani hajui kitu, lakini hata kuleta dhikri ile subhanallah au la ilaha illa Allah pia hawezi. Waqafa qadra al-fatihati fi dhannihi, atasimama kwa kiasi cha kusomwa suratul Fatiha kwa kipimo alichokuwa nacho katika akili yake. Atatazama hivi, kawaida mtu akisimama kusali ile suratul Fatiha anaweza akatumia sekunde ngapi ama dakika ngapi? Na hasa hasa tukipata hii magharibi, swala za wazi ndio zinakusaidia kupata kipimo, kwa sababu swala za kimya kimya na wewe hujui, maanake ndio hutoweza kujua. Lakini ukipata hii swala za wazi, ina maana kwamba unajua kwamba imamu akisimama pale akianza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Usomaji huo akapata kipimo kwamba ni dakika moja ama sekunde 30 zinatoshea mtu kusoma suratul Fatiha. Basi yeye kwa kuwa hawezi chochote, hawezi kusoma suratul Fatiha, hawezi kusoma aya saba zenye kufuatana, hawezi kusoma aya saba zenye kuachana, hawezi kuleta dhikri yoyote, atasimama kwa kipimo cha kusoma suratul Fatiha, kipimo ambacho kipo katika akili yake. Sawa. Wa yusannu ba'da taharrumi, na panasuniwa baada ya takbiratul ihrami duaul iftitahi wa ta'awudh, kuisoma ile dua ya ufunguzi wa sala na kuleta pia a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni sunna. Amerudi nyuma kidogo, manake kabla ya kusoma suratul Fatiha, ukishafunga sala ile takbira ya kuhirimia sala, takbira ambayo ndani yake ndiyo kuna nia yako ya sala yako, Allahu akbar. Watu hukaa kimya kidogo kipande hicho. Kwa nini wanakaa kimya? Na usoma hiyo dua uliftitah, dua ya ufunguzi wa sala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, mpaka mwisho. Sawa. Sasa hii dua hii inayosomwa baada ya takbiratul ihrami na kabla ya kusoma suratul Fatiha, hii dua yenyewe ni sunna. Umefahamiana vyema? Ndio wanasema yusannu baada taharrumi, na panasuniwa baada ya ile takbira ya kuhirimia sala, duaul iftitahi, dua ya ufunguzi wa sala, wa ta'awudh, na ile a'udhu billahi unayoisoma kabla ya bismillahi ambayo ndio mwanzo wa suratul Fatiha. Sawa. Wa yusannu ba'da al-Fatiha, na kuna suniwa baada ya kusoma suratul Fatiha qira'atu surati, kusoma sura nyingine iliyokuwemo ndani ya Qur'ani.
Sawa. Wa yusannu ba'da al-Fatiha, na kuna suniwa baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha qira'atu suratin, kusoma sura nyingine yoyote iliyokuwemo ndani ya Qur'ani, illa fi rak'ati thalitha warabi'a, isipokuwa katika rakaa ya tatu na rakaa ya nne sio sunna, yani hakuna sunna ya kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Na ndio utaona kipimo vile vile katika swala za siri zile adhuhuri na alasiri, kwamba kipimo ambacho imamu anasimama katika rakaa ya mwanzo kuanzia pale takbira yake ya kusimama, yani takbira ya kuhirimia swala rakaa ya kwanza mpaka kurukuu, kile kitambo anachokaa pale ni kirefu kuliko atakachokuja kusimama katika rakaa ya tatu akitoka chini kwenye atashahudul awwal. Akirudi juu rakaa yake ya tatu kidogo kipimo kinapungua, rakaa ya nne pia kinapungua. Kwa nini kinapungua? Kwa sababu rakaa ya tatu na ya nne hakuna usunna wa kusoma sura nyingine baada ya kumaliza suratul Fatiha. Lakini rakaa ya kwanza na ya pili ikimalizika suratul Fatiha kuna usunna wa kusoma sura nyingineyo. Tumeelewana? Hiyo ni nguzo ya nne. Alkhamis, nguzo ya tano, arrukuu ni kurukuu. Alkhamis, nguzo ya tano, arrukuu ni kurukuu. Kurukuu ni vipi? Wa huwa an yanhaniya alqadiru, nako ni kuinama kwa mwenye kuweza, bihaithu, kwa namna ambayo tablughu rahatahu rukbataihi, vitapata vitanga vyake viwili vya mikono kuyapata magoti yake mawili. Sawa. Alkhamis, nguzo ya tano, arrukuu ni kurukuu. Wa huwa, na huko kurukuu nako ni kufanyaje? An yanhaniya alqadiru, nako ni kuinama kwa mwenye kuweza, bihaithu, kwa namna ambayo tablughu rahatahu, vitapata vitanga vyake viwili vya mikono, rukbataihi, kuyapata magoti yake. Tumefahamiana vyema. Kwa hiyo akitoka kwenye kusoma suratul Fatiha atakwenda katika kurukuu, ndiyo nguzo ya tano katika nguzo 17 za swala. Tunarudia kuanzia nguzo ya nne tena, kisha tuingie katika kuyaelezea kwa uchache kwa namna tutakavyoafikishwa. Anasema arabi, nguzo ya nne, qira'atul Fatiha, ni kuisoma suratul Fatiha. Lakini walbasmalatu ayatun minha fi kulli rak'atin, na bismillahi ni aya katika suratul Fatiha, tena katika kila rakaa, kwa sababu ili rakaa ikamilike ni zile nguzo zake zikamilike. Kuna rakaa zinapatikana hizo nguzo 16, 15 ama chini ya 15, kutegemea ni rakaa ya ngapi. Sawa. Mfano rakaa ya kwanza tumeanza nguzo ya kwanza ni kusimama, kisha nia, kisha takbira ya kuhirimia sala, kisha ndo tukaja katika suratul Fatiha. Ina maana rakaa ya pili tutaipata ile alqiyamu, kusimama, sawa, lakini hatutopata takbiratul ihrami. Tumeelewana? Kwa sababu takbiratul ihrami ipo katika rakaa ya ngapi? Ya kwanza. Tumeelewana? Hatutoipata an-niyya. Nia pia sio kwamba kila ukisimama utakuwa unanuia tu. Nia ni katika ile rakaa ya mwanzo tu. Lakini hii rakaa ya pili utakapokuja mbele utakutana na kitu kinachoitwa at-tashahhud, kama sala rakaa mbili, mfano alfajiri, kwamba utakapofikia chini katika rakaa yako ya pili baada ya sijida ya pili utarudi kukaa tashahhudul akhir, tashahudi ambayo ni wajibu, ile tashahudi ya kumalizia sala, tashahudi ambayo katika rakaa ya kwanza pia haikufanyaje, haikuwepo.
Umefahamiana vyema? Lakini pia katika rakaa ya salamu kama tutakavyokuja kuona mbele ya safari, salamu ambayo katika rakaa ya kwanza wala ya pili wala ya tatu katika rakaa swala ya rakaa nne pia haitokuwepo. Kwa hiyo kuna rakaa utapata nguzo 15, kuna rakaa utapata nguzo 14, inategemea ni rakaa ya ngapi na imebeba nguzo ngapi. Lakini pia haina maana kwamba nguzo 17 ni nguzo ambazo ndo ziko kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna inayojirudia. Kwa kule kujirudia rakaa ndivyo ambavyo kuna baadhi ya nguzo zinakuwa zinajirejea. Tumeelewana? Kwa hiyo qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha, akasema wal basmalatu ayatun minha, na hii bismillah ni aya katika suratul Fatiha, fi kulli raka'atin, ni katika kila rakaa, maanake ni katika rakaa zote utaisoma bismillahir rahmanir rahim hali ya kuwa ni aya katika suratul Fatiha. Tumeelewana uzuri? Illa rak'ata almasbuqi, rak'ata masbuqin, isipokuwa katika rakaa ya maamuma anaitwa masbuq. Maamuma katika swala wako namna mbili. Kuna maamuma anaitwa muwafiq na kuna maamuma anaitwa masbuq. Maamuma anaitwa muwafiq ni yule ambaye ameanza kuswali pamoja na imamu au amemchelewa kidogo imamu wake, lakini ameweza kukamilisha nguzo zake zote pasina shaka yoyote, ilhali anamfuata imamu wake. Mathalan, imamu amefunga swala ile takbiratul ihram, Allahu akbar, wewe unatawadha kule, akaanza kusoma suratul Fatiha mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wewe unafanyaje kule? Unatawadha au ndio umemaliza kutawadha? Ulipoingia ndani kufunga swala, imamu baada ya kile kinyamazo cha maamuma kusoma suratul Fatiha akaingia kusoma sura ya pili. Alipoingia kusoma sura ya pili hakusoma sura fupi, labda inna a'tainaka al-kauthar au inna anzalnahu, moja kwa moja yeye akafungua kwenye mijalladati akaingia kwenye sura ndefu ndefu. Sawa sawa. Sura ya pili alipoingia tu bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Ameingia katika suratul Mulk kwa kipimo ambacho yeye amesoma pengine aya 8, 10 mpaka 10 na aya ambazo kwa muda aliosoma yeye wewe umekuwezesha kufunga sala ukaweza kusoma ile suratul Fatiha ambayo kwako ni nguzo, na bado ukapata muda wa kumsikiliza, mkaenda wote kwenye kurukuu. Huyu bado ni muwafika. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefunga sala na amepata muda wa kutosha kutekeleza nguzo zake zote za pale mwanzo bila ya kuwa na wasiwasi kama imamu anaweza akarukua akamkosa. Tumeelewana uzuri? Lakini kuna maamuma anaitwa ni masbuq, mtorokwa. Mtorokwa ni maamuma ambaye ameingia kusali, imamu akafunga sala, Allahu akbar, yeye anatawadha kule mpaka ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Ulipoingia ndani unataka kufunga sala tu, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sawa, sura fupi kasoma, ina aya tatu, aya ambazo wewe una mzigo wa kusoma suratul Fatiha. Ikiwa wewe utaamua kuisoma suratul Fatiha kwa aya tatu alizozisoma imamu wako na kwa ufupi ule, kitendo cha kuwa tayari amesharukuu, wewe mpaka umalize suratul Fatiha huko yeye yuko wapi? Amerudi wapi tena? Amerudi juu. Umefahamiana vyema? Ina maana huyu kwa kuwa wewe umepishana naye, umefika pale yeye amekutangulia, maana yake ndo amekutoroka. Sasa wewe kwa kuwa ushatoroka katika ile nguzo ya kwanza ya vitendo, kwa maana ile ya kusimama, tumeelewa, na nguzo ya pili ya vitendo, ya kwanza ya vitendo, Ile alqiyamu ala alqadir, sawa sawa. Amekutoroka kwenye nguzo ile, baada ya kumaliza ile kiamu chake, kusoma vitu vya pale vya nguzo, amekwenda katika kurukuu, wewe unafunga sala, huyu tayari amekutoroka. Ina maana wewe una jukumu sasa, unayo nafasi aidha umuwahi ili muende sambamba, au ukubali kwamba ameshakutoroka, ile rakaa ya kwanza iwe kwako ni rakaa iliyopita bure. Ni rakaa ambayo ipo katika swala lakini haihesabiki katika hisabu ya rakaa za swala yako utakazoswali. Inabidi imamu muwahi wapi? Katika rukuu. Tena pale umuwahi ilhali sio unapishana naye, ufike pale kabla haja inuka naye kurudi huku juu. Sasa huyu maamuma wa namna hii ndo anaitwa maamuma almasbuk, mtorokwa. Na watakaokuja baada hapo wote ni watorokwa. Kwa kitendo kile cha kwamba unafunga sala na yeye imamu wako anarukuu, sheria ya fiqh inakwambia kama muda upo japo kidogo, soma walau kidogo suratul Fatiha kule kuianza, alafu muwahi imamu wako pale kwenye rukuu. Tumefahamiana? Kile kipimo kidogo utakachokisoma kitakutoshea ile suratul Fatiha yako, sehemu iliyobakia itabebwa na imamu. Wewe utarukuu kumfuata imamu kule ili uipate ile rakaa ya mwanzo. La, muda umebana kabisa, funga sala yako, muwahi imamu kule katika rukuu, kuiwahi ile rakaa, na ile suratul Fatiha yako itakuwa imebebwa na imamu. Bahati mbaya, kwa kuto kujua kwa baadhi ya watu, mtu anaweza akafunga sala wakati imamu ndo anakwenda kurukuu, yeye baada ya kufunga sala akaanza na dua uliftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kumbe huu muda anaoanza dua uliftitahi, dua ya ufunguzi wa sala, ndio muda ambao itakiwa kama kusoma asome suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu dua ya ufunguzi wa sala ni sunna, qiraatul Fatiha ni wajib, ni nguzo katika sala. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anataka na muda ushabana, baada ya takbira tu ya kufunga sala asome moja kwa moja suratul Fatiha kwa kiasi kidogo atakachokiweza, kisha moja kwa moja aingie katika kurukuu kumfuata imamu wake. Kwa hiyo ikiwa maamuma amebanwa na muda kama hivyo, ndo haya maneno akasema, qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha ni nguzo ya nne. Walbasmalatu ayatun minha fi kulli rak'a, na hii bismillah ni aya katika kila rakaa, ni katika aya za suratul Fatiha, illa rak'atal masbuqi, isipokuwa rakaa ya mwenye kutorokwa. Hana maana kwamba rakaa mwenye kutorokwa anaruhusiwa kutosoma bismillah, hapana. Tumeelewana uzuri? Maana usije ukaelewa kwamba hii walbasmalatu ayatun minha fi kulli rak'atin illa rak'atal masbuqi, kwamba bismillah ni aya katika suratul Fatiha isipokuwa katika rakaa aliyetorokwa. Haina maana kwamba aliyetorokwa asisome bismillah. Bismillah kuwa ni aya mwanzo katika suratul Fatiha ni vile vile. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaelezea kwamba suratul Fatiha ni aya ngapi? Ni aya 7. Na ukizisoma mwingine anakuhesabia aya 7 kwa kile kituo kidogo kilichokuwa kule mwisho kule. Ukimwambia kuhesabia aya 7, mwingine anakuambia alhamdulillahi rabbil alamin ya kwanza hiyo, arrahmanir rahim ya pili, maliki yaumiddin ya tatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya nne, ihdina siratal mustaqim ya tano, siratal ladhina an'amta alaihim, anakuhesabia hiyo nao ni ngapi? Ya sita, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, anakwambia hiyo ndio ya saba. Hapana, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hii ni aya moja. Mefahamiana vyema? Ile sirata alladhina an'amta alaihim, kile ni kituo kidogo tu kilichowekwa, kwa sababu aya ni ndefu na ina mada ndefu, ina mada kubwa mbele. Kwa hiyo inawezekana mwingine asiweze kuwa na pumzi ya kuisoma yote, lakini ya yote ni aya moja. Kwa hiyo ukianza kuhesabu aya za suratul Fatiha kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin, utapata aya ni 6, sio 7. Ili uzipate 7, anzia katika bismillahir rahmanir rahim. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo walbasmalatu ayatun minha, na hii bismillah ni aya katika suratul Fatiha, illa rak'atal masbuqi, isipokuwa rakaa ya yule mwenye kutorokwa. Akaendelea akasema, walau abdala dhadan bidha'i lam tasihha qira'atuhu, lalau huyu mwenye kusoma suratul Fatiha ndani ya sala lau alibadilisha dhadi kuwa ni dhe, lam tasihha qira'atuhu, hakitosihi kisomo chake. Katika fiqh kuna utofauti wa maneno mawili, hususan katika jambo la sala. Kuna kuambiwa lam tasihha qira'atuhu, kwamba hakikusihi kisomo chake, na kuna kuambiwa lam tasiha salatuhu, haikusihi sala yake. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna nguzo katika sala ukiharibu, inabidi sala yenyewe uanze na upya. Lakini kuna nguzo katika sala ikiharibika, inabidi ile rakaa yenyewe kama umeikumbuka ile nguzo baada ya kuwa ushaondoka kwenye ile nguzo yenyewe, utairudia rakaa, kwa maana utaongeza rakaa. Tumeelewana? Mfano, umefunga sala kwa mawazo tu uliyokuwa nayo, ukajisahau kunuia Allahu akbar, umesahau kabisa kunuia. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadri unavyosoma akili inakwambia hivi, kwani umenuia wewe? Ukapata yakini kwamba sijanuia. Sheria inakwambia fungua swala uanze na upya. Umeelewana vizuri? Kwa kule kutonuia, manake fungua swala uanze na upya. Nguzo hii haina mbadala kusema kwamba ndio unuie pale pale ulipokumbuka. Si tuko pamoja? Lakini umefunga sala ukasahau kusoma suratul Fatiha, baada ya kufunga sala tu Allahu akbar, kaka kimya, kuna kitu umekiwaza, ghafla ukakurupukia tu bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, una rukuu moja. Kumbuka tayari ushafanyaje? Usharukuu, umeacha nini? Suratul Fatiha. Kwa kuwa ushakwenda nguzo nyingine, utakwenda na sala yako, lakini ujue kwamba ile rakaa yako ya mwanzo ile ni rakaa bure. Kwa nini? Kwa sababu haijakamilisha nguzo zake. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo moja kwa moja utaswali rakaa nzima kwa ajili ya hii rakaa yako ya mwanzo ambayo imepita bure. Tumefahamiana? Sasa walau abdala dhadan, lau alibadilisha dhadi bidhain, kwa kutamka dhi, lam tasiha qiraatuhu, akitosihi kisomo chake, sio swala yake. Ina maana huyu akakumbuka kwamba katika suratul Fatiha mimi badala ya kusema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, badala ya kuitamka dhadi nikaitamka dhi, ina maana kwamba kisomo changu hakijafanyaje? Hakijasihi. Kwa hiyo atarudia kisomo chake ili kiswihi. Kama kakumbuka wakati kashaondoka katika hiyo nguzo yuko mbali, ina maana ataongeza rakaa moja mwisho kwa ajili ya kukamilisha ile rakaa yake ya mwanzo ambayo nguzo yake ilikuwa haijatimia. Kwa nini kaitaja dhadi kwa dhe na hakutaja herufi nyingine yoyote? Kwa sababu pia kuna pa kujiuliza, ina maana herufi nyingine unaweza ukazikosea, herufi ni hii moja tu? Hapana. Tulisema katika darasa lililopita kama sikosei, katika Qur'ani kuna makosa namna mbili. Kuna makosa inaitwa allahnul jali na allahnul khafi. Kuna makosa kisheria wanayoita ni makosa makubwa katika usomaji wa Qur'ani. Makosa makubwa kwa maana ikisomwa au likifanyika kosa hilo katika usomaji na maana yenyewe inakuwa imebadilika. Tukatolea mfano siratal ladhina an'amta alaihim, wewe ukasema siratal ladhina an'amtu alaihim. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu wewe umewaneemesha juu yao. Ukisema siratal ladhina an'amtu alaihim, maana njia ya wale ambao mimi nimewaneemesha hawa. Haya, wewe unaweza kumneemesha nani? Maana ushabatilisha maana ya Qur'ani.
Hasa ni makosa makubwa ambayo kisheria yanaharibu maana. Makosa haya yanaharibu kisomo chenyewe chote. Lakini si mara nyingi kupatikana mtu akajua kuswali akachanganya kosa kama hilo. Ndio maana hakutaja hiyo, kwa sababu anajua mpaka wewe unaweza kuswali na maana ushasomeshwa Qur'ani, na kule kwenye Qur'ani kwenye kusomeshwa ushaambiwa. Lakini kosa la kimaumbile ni hili la dhadi kwa dhe. Hili ni kosa la kimaumbile. Kwa nini? Kwa sababu hakuna herufi ngumu katika ulimi wetu, hususan sisi wa Afrika. Hakuna herufi ngumu kama dhad kuileta katika uhalisia wake. Tumeelewana vyema? Ni herufi ngumu kuliko herufi zote 28. Herufi za Kiarabu ziko ngapi? 28. Ziko ngapi? 28. Wengine hata hatujui ziko ngapi. Mwingine anajua herufi za Kiarabu ziko kwa mujibu wa zile peji za Qur'ani. Kimuuliza herufi ziko ngapi, anaanza kuhesabia, anachukua msafu anaanza kuhesabia kwanza, bado nimeishia peji ya 10 tu, ziko kama 2000 hivi, kesho nitaendelea. Unajua nayo ni kazi, karatasi nyingi za Qur'ani kuifaa herufi ni 28 tu. Ni sawa sawa na kununua gazeti lako la Majira, gazeti lako la Mwananchi, gazeti lako la Mwanaspoti, limeandikwa Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lina alfabeti ngapi? Alfabeti ziko ngapi za Kizungu? 20 ngapi? Pia zimetuacha. Si 26 ama sio 26? A B C D mpaka Z ziko ngapi? Sio 26. Kwa hiyo gazeti zima lile pamoja na kuandikwa stori zote zilizoandikwa mle, lakini ni maneno ni yale yale tu, yamebadilika ule mpangilio tu, kula, kunywa, lakini herufi ni zile zile tu 24, 24 si 26, ni zile zile. Unataka kuandika neno gani ndio unabadilisha ule mpangilio. Kwa hiyo na Kiarabu vile ni vile vile, herufi ziko 28 tu. Wengine wakasema 29, 30, ni 28, kwa sababu alikwambia ziko 29, 30, atakwambia nyingine ni ipi? La mualifu, si ndio? Kule mwanzo ulipoanza ulisemaje? Ulianza na herufi gani ya kwanza? Alif, si ndio? Na herufi ya mwisho huku lamu alif, si ndio? Katikati hapo ulipita kwenye lam vile vile. Sasa lamu alif maana yake si herufi mbili hizi, lam na alifu. Alifu hamza maana yake ni alifu na hamza. Kwa hiyo ukitoa lamu alifu, alifu hamza ukitoa unapata ni 28. Na ukitaka kujua alifu na hamza ni kitu kimoja, kuna kutamka na kusoma herufi, sawa sawa. Kuna kutamka na herufi zinajulikana kwa kusoma. Ile kutamka ile ni mwanzo wa kwenda kupata herufi. Lakini Qur'ani huwa inatamkwa, inasomwa. Qur'ani inasomwa, si ndio? Ili upate kusoma ndio unaanza kutamkishwa huku. Kwanza hii ni alifun, baun, taun, thaun, mpaka unakwenda mpaka yaun, mpaka mwisho. Sasa ile alifu ile ukiitia fatha utaisomaje? A, si ndio? Na hamza ukiitia fatha, kwa ni kitu kimoja. Si tunaelewana uzuri? Ukisema ni tofauti pia tutafutie ndani ya Qur'ani tofauti zimekuja wapi? Kwa herufi ni 28. Sasa zile herufi 28 zile herufi ngumu ya kuitamka ni dhadi. Katika historia inasema Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ndio binadamu pekee alikuwa anaweza kuitamka hii kwa pande zote mbili. Vipi? Manake dhadi, ili uipate hiyo dhadi inatakiwa ulimi wako ukunje, ugonge katika magego aidha ya kulia ama ya kushoto. Sawa? Tunaelewana uzuri? Yaani huwezi kuipata dhadi huku umekaa bado umekaa katika sura ya uhandsome. Hamna dhadi inayopatikana hivyo. Sheti sura kidogo ibadilike. Mdomo ukunje kidogo aidha kulia ama kushoto. Sasa wengi aidha utapata kulia ama utapata kushoto, lakini huwezi kupata pande zote mbili. Ila mwamba huyo alikuwa anaipata kote, anaamua tu leo niitolee kulia, leo kushoto, na yote inapatikana vile vile. Kwa hiyo kaitaja hii kwa sababu ya ni herufi ambayo kimaumbile ndio herufi ngumu kuitamka ama kuisoma. Sawa sawa, lakini anachokusudia ni herufi zote ndani ya Qur'ani katika suratul Fatiha, kama ambavyo ametutajia idadi yake ni herufi 156, unatakiwa uzisome kwa ukamilifu wake. Sawa. Akaendelea akasema, kabla hatujaendelea mbele, Katika hii suratul Fatiha akamalizia hapa akasema wayajibu tartibuha wa muwalatuha, na ni wajibu kuzipangilia kwake zile aya saba na kuzifululiza vile vile aya saba zile. Aya ya kwanza ni ipi tumesema? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim hii ina maneno maneno kidogo. Kuna watu ukienda kuswali kwao huwasikii kuitamka hii, huwasikii kuitamka hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakuna kosa kutomsikia mtu kuitamka, nieleweke uzuri. Hakuna tatizo kutomsikia imamu kuitamka ikiwa unayakini kwamba ameisoma, sio shida kumfuata. Kuna misikiti ukienda unasikia tu imamu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, hujamsikia akisoma bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa hakuitamka tu kwa sauti, lakini kaisoma kabla ya kuanza alhamdulillahi rabbil alamin, haina shida kwa kuwa ameisoma. Lakini kuna wengine hawaisomi kabisa. Ukimjua kwamba huyu hasomi kabisa, hutakiwi kumfuata kwa sababu nguzo yake haijatimia. Suratul Fatiha ni aya ngapi? 7. Yeye amezisoma 6. Tumeelewana vyema? Lakini anasoma kwa, lakini mbona hatoi sauti sasa? Kwa nini hatoi sauti? Kaeni naye mwambieni, atawaelewa. Asipoelewa basi tafuteni utaratibu, lakini msigombane kwa nini hutoi sauti. Shida haipo katika kutoa na kutotoa sauti, lakini kutoa sauti natakiwa kwa sababu kuwathibitishia waumini wako kwamba ninasoma. Yaani na wewe pia usiwe chanzo cha kuwafanya wakawa na mashaka, usiwafanye wakaishi kwa dhana kwamba shehe mkubwa atakuwa asome kweli huyu. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Suratul Fatiha. Mbaya zaidi huku kwetu tuna tabia ya kuiga wakati mwingine bila kujua. Kuna mtu naye pia akifunga sala naye pia humsikii. Yule pengine shekhe wake kule anaisoma lakini hauisikii wewe tu, lakini anaisoma. Yeye hajauliza, yeye hasomi kabisa. Kama usomi, sala yako haijasihi kwa sababu kisomo chako hakijasihi. Tumefahamiana vyema siku? Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim ni wajibu kwa sababu ni aya ya kwanza katika Suratul Fatiha. Waman la yuhsinu al-Fatiha kullaha, na yule ambaye hakuweza kuwa ni mzuri wa kuisoma Suratul Fatiha yote, ata bi sab'i ayatin mutawaliyatin, atasoma au atazileta aya saba zenye kufuatana. Tulieleza hapa kwamba mtu ambaye ameshindwa kusoma Suratul Fatiha kwa kuwa zile aya ziko saba, sheria inamwambia basi unaweza ukasoma aya nyinginezo saba ambazo zinafuatana katika sura yote nyingine. Akishindwa hivyo, wa illa, na akitoweza kupata hizo aya saba zenye kufuatana, famutafarriqatin, atasoma zile ambazo zimetawanyika. Wa illa, na ikitokuwa hivyo, fayati bidhikrin, ataleta dhikri, katasbihi, ni kama vile tasbihi, wa tahlilin, na tahlili. Wala yajuzu naqsun min hurufi al-Fatiha, na wala haijuzu kupunguza herufi yoyote katika herufi za Suratul Fatiha. Na akatutajia idadi kabisa, wa hurufuha 156 harfa, ni herufi 156. Tena hiyo ni biqiraati Maliki bialifin, kwa kusoma Maliki yaumiddin kama ambavyo tumeelezea. Kuna kitabu kinaitwa Rawai'ul Bayani, ni moja katika tafsiri za ayatul Qur'ani katika upande wa ahkam. Yeye yule nadhani alielezea mapito karibuni matano ama sita katika hii Maliki, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Malaki yaumiddin, ziko mle ukisoma mle, kama Macho unayo, vitabu unavyo, utaikuta. Kwa hiyo usije na wewe siku ukaona imamu huyu tuna mbona anasoma vitu havipo. Sawa, lakini na maimamu nao pia hawatakiwi kusoma vitu ambavyo vitawatia mashaka waumini wao katika swala zao. Yaani ufundi katika swala ambazo maamuma tuko wengi humu hautakiwi sana. Vipite vile vitu ambavyo kijamii vimejulikana vya kisheria tu. Maamuma apate tabu kwa jambo ambalo yeye ana mazoea nalo akidhani ni sheria, ila hali sheria haisemi hivyo. Apate tabu kwa kitu hicho. Ni kama vile tulivyoelekeza katika dua uliftitah, dua ya ufunguzi wa sala, kwamba kuna mtu anajua yeye dua ya ufunguzi wa sala ni wajibu, asipoisoma ile sala yake haisihi. Maamuma apate tabu kwa jambo kama hilo, kwamba akija kwa imamu, akija kwa mwalimu, akiuliza ataelekezwa kwamba hiyo ni sunna, sawa sawa. Lakini sio tena apate tabu kwa jambo ambalo wewe unaweza kumrahisishia asipate tabu, ukaamua kuleta ufundi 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 tu. Mzee wetu sisi alikuwa akituambia kuna wakati ni haramu kabisa kusoma viraa kwa watu ambao hawajui maana ya viraa, ni haramu. Umepewa kibla usalishe, unaita kiraa ambacho watu hawakijui kabisa. Ama kabla ya kuanza kusalisha uwaambie, jamani, tunasali lakini nitasoma kiraa cha Warshi, kiraa cha fulani, kiraa ambacho kidogo kiko tofauti na vile ambavyo kimezoeleka huku. Ni kwamba watakuwa wamejiandaa. Dhalikum rabbukum. Lakini sasa unaingia kwenye sala, tunaanza kuleta vionjo vyako, umeingia Warshi, umeingia huku, umetokea kule. Mwisho wa siku utampata maamuma, atamwangalia mwenzie, wataangaliana kwa kutokujua tu. Kuna siku moja alishawahi kuja mtu hapa hapa msikitini, na si mara moja si mara mbili, washakuja takriban mara tatu mpaka mara nne. Mtu anakuletea msafu na kuambia, imamu, msafu naona umekosewa huko. Kamsikiliza, umekosewa wapi? Alifungua sura Yasin kama sikosei nadhani. Alikutana hizo hizo mimu ambazo yeye amezoea zinakuwa na sukuni, lakini amezikuta zina dhamma alafu zinavutwa. Sasa imamu, msafu naona umekosewa huu. Umekosewa wapi? Akanionyesha hiyo aya, wasawaun alaihimu aandhartakum, si makosa kabisa. Na ajabu wenyewe wanakuja na sura Yasini tu kuonesha mnazingua sana huko. Nikamwambia fungua mwanzo. Uzuri misafi wanaandika biriwayati nani. Akafungua ukurasa wa mwanzo, akamwambia soma hili neno, mradi umeisoma Yasini utakuwa unajua kusoma Kiarabu. Akasoma biriwayati Warsh. Nikamwambia haya, kalete msafu mwingine ambao unaona wewe umepatiwa ni upi? Akachukua mwingine akaniletea. Nikamwambia fungua mwanzo. Kufungua mwanzo biriwayati na biriwayati Hafsi. Nikamwambia hiki ndicho ambacho kimepishanisha huko mbele. Hizi ni riwaya mbili tofauti, lakini zote ziko sahihi. Sisi huku tunatumia sana ya Hafsi, ndio maana riwaya nyingine unaona kama vile imekosewa. Kwa hiyo ukisoma huko mbele utakuja kuona ziko zaidi ya hizi. Kuna mikoa au nchi nyingine ukienda huko hawatumii riwaya yetu sisi, wao wanatumia riwaya nyingine kabisa. Hata kwenye mashindano yetu yale mwezi wa Ramadhani hapa, ashakuja msomaji hapa akawa anasoma qiraa nyinginezo kabisa, lakini palisemwa kabla hajasoma yule ataingia fulani na huyu atasoma Qur'ani ala warsha au biriwayati fulani. Sawa. Kwa hiyo imamu si vizuri kuleta vitu katika sala. Sheria inakuruhusu, lakini dasturi pale vigeni, na ilhali vile ambavyo vimezoeleka havina tatizo katika sheria, hakuna sababu. Tumeelewa na uzuri. Maimamu wao wakubwa walikuwa wanaheshimiana vizuri tu. Imamu anaweza kuwa na msimamo wake, lakini akienda katika utawala wa imamu mwenzie, kuna jambo huko ambalo wao katika yule bwana katika namna alivyolipita hawalifanyi, muda wa kuwa haliharibu nguzo yake, yeye atalifanya. Tumeelewana uzuri. Kunuti, kuna maimamu kunuti kwao haisomwi, lakini ukija kwa Imamu Shafi kunuti inasomwa, na ukiacha kuisoma nakwambia mwisho ulete nini, sijida mbili za kusahau, lakini hakwambii kwamba ni wajibu wala.
Atashahudul awwal hakwambii kwamba ni wajibu, lakini ukiacha ulete nini? Sina mbili za kusahau. Alitokea mmoja katika imamu akaenda katika utawala wa Imam Shafi, alisoma kunuti. Kwa nini? Kwa sababu watu wa pale kunuti wanasoma, ndio adabu za kielimu. Kwa hiyo hata wewe ukitoka kwenu huko, kama huko kwenu bismillah haisomwi kwa sauti, ukaenda kwa wenzio inasoma kwa sauti, ukapewa uimamu isome kwa sauti, kwa sababu wao wanasoma kwa sauti. Wewe unasoma kwa sauti, umekwenda kwa wenzio kule hawasomi kwa sauti, yakini yao wanaisoma lakini kwa siri. Umepewa uimamu, soma kwa siri, kwa sababu upo katika utawala wao. Fadarihim ma dumta fi darihim, ishi nao kwa kanuni zao muda wa kuwa upo katika majumba yao, katika nchi zao, muda wa kuwa zile sheria na kanuni hazivunji taratibu za Uislamu. Tumefahamiana vyema. Faman lam yusin shay'an min Qur'ani, yule ambaye hakuweza kusoma vizuri kitu katika Qur'ani, wala dhikrin wala dhikri, waqafa qadra al-Fatiha fi dhannihi, atasimama kwa kiasi ambacho kinasoma suratul Fatiha katika akili yake au dhana zake, fi dhannihi, katika dhana yake. Wa yusannu ba'da taharrubi du'a'u al-iftitah wa ta'awudh, na panasuniwa baada ya kuleta takbiratul ihrami, kuleta dua ya iftitahi, dua ya ufunguzi wa sala, wa ta'awudh, na kuleta a'udhu billah. Wa yusannu ba'da al-Fatiha, na panasuniwa baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha qira'atu suratin, kusoma sura nyingine, illa fi rak'ati thalitha warabi'a, isipokuwa katika rakaa ya tatu na rakaa ya nne, kwa zile swala ambazo zina rakaa zaidi ya mbili. Alkhamisu, nguzo ya tano, arrukuu, kurukuu. Wa huwa an yanhaniya alqadiru, nako ni kuinama mwenye kuweza, bihaithu, kwa namna ambayo tablughu rahatahu rukbataihi, vitapata vitanga vyake viwili kuyapata magoti yake. Sawa sawa. Hapa nako kuna msiba kidogo, baadhi ya watu unakuta mtu anarukuu mikono ile kaenda kushika kwenye ugoko wake. Kitabu kinatuambia bihaithu, kwa namna ambayo tablughu rahatahu rukbataihi, magoti, vitanga vyake vya mikono vitapata wapi? Vitapata magoti yake mawili. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba ukiinama kwa viganja vyako vya mikono kushika magoti utakuwa umenyooka. Sawa sawa, ule mgongo utakuwa umefanyaje? Umenyooka. Lakini ukishika ngoko zako wakati umeinama unaenda kushika nini ugoko, utakuwa umeinama hivi. Si tunaelewana uzuri? Maana yake ni kwamba hata kuna baadhi ya watu wanashika magoti lakini wanajibonyeza, ile pia haifai. Wapo tushaona misikitini wawili watatu, mtu akirukuu akashika magoti lakini amebonyea kiasi kwamba huyu anaweza kaanguka sasa hivi kwenda kusujudu, kumbe amerukuu tu, haitakiwi. Na hikma yake ni ile ile kwamba mwenye kusali hikma anatakiwa aangalie pale pa kufanyaje, pa kusujudia. Kwa hiyo ukiinama kiasi kwamba mikono imefika kwenye ugoko, ukisema utatazama pale pa kusujudia, shingo itafanyaje? Itauma tu. Lakini kama utashika magoti yako umenyooka, utasimama pale, kwa sababu ndio usawa ule ule umenyooka kuanzia kiuno mpaka mgongo mpaka kichwa chenyewe na shingo yake. Tumeelewana uzuri? Inshallah leo tuishie hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Baadhiniwe kama kuna mtu anasali baada ya adhana inshallah, ikiwa tutaliweza tutajibiana hapa, kama hatukuliweza tutakwenda kulifanyia kazi inshallah, lakini kwanza paadhiniwe.